Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Muadh bin Jabal radhiallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, yakbidhu Llahu al-ardha yawma al-qiyama, ataishika Allah subhanahu wa ta'ala ardhi siku ya Kiyama. Wayatwi samaa biyamini, na ataikunja mbingu kwa mkono wake. Thumma yakulu, kisha atasema, ana almalik, mimi ndiyo mfalme. Aina mulukul ardh, wako wapi wale wafalme wa dunia? Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatufundisha ya kwamba ufalme wa dunia, cheo cha duniani ni cha muda mfupi tu. Uwe raisi, uwe mfalme, uwe waziri, uwe vyovyote utakavyokuwa, lakini cheo chako ni cha kupita. Ufalme ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikifika siku ya Kiyama, Allah subhanahu wa ta'ala ataishikilia ardhi na mbingu, kisha atajitangaza kwamba yeye ndiye mfalme. Kisha atawauliza wale waliokuwa wafalme wa dunia, wako wapi wale wafalme waliokuwa wakitawala watu katika dunia? Na hakuna atakayeinua sauti yake akajibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tuchukueni tahadhari pale unapopata cheo na madaraka, vitumie katika njia inayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie pale tunapopata cheo tukitumie katika njia zinazomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, na wala tusiwanyanyase wenzetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.